Pato ichukue hii. Haya, mchukue Gatanga. Gatanga, ukiwa tayari lirushe hewani shairi baba.
Naam. Naam, nasema hivi, leo ni siku kubwa sana, siku ya kuweza kuleta mwamko mpya katika soka.
Naam.
Nilikuwa najiandaa vizuri hapa, usishangae.
Hata ungesimama tuwe nawe. Wewe ni mwadhini mzuri, waadhini wao wanasimama wewe.
Naam. Naam, nasema hivi,
Naam.
wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu.
Na wanakusikiliza kabla hawajaanza upigaji kura pale Kasarani.
Naam. Naam.
Wameniambia sasa hivi.
Leo ndiyo ile siku soka letu kuamka. Leo ndiyo ile siku soka yetu kugeuka. Yani leo ndiyo siku ya mambo kubadilika. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Ni nyinyi mtaamua mabadiliko sokani, vijana kuwa enu wa jukumu lenu jueni, ili tuweze pumua haki basi ifanyeni. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Vipaji vimejazana mjini na vijijini, ila vinaozea na sababu uongozi duni. Japo kweli wapambana ila awaone nani. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Wachezaji wanalia mishahara ipo chini, wenzetu wafurahia watu cheka majani. Wakati umewadia haya tuyafukuzeni. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Soka limedidimia, wajumbe liokoeni. Sasa tuache tamaa, haki na muifanyeni. Vipaji kuviokoa visioze nchini. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Pia nasi twatamani kucheza kombe dunia, pia nasi twatamani viwanja vya kuvutia, pia nasi twatamani michezo kuiandaa. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Tamati na malizia, sijamtaja yoyote. Haya niliyowaambia yanasemwa nchi yote. Tumechoka kuumia, fanyeni bidii yote. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu. Wajumbe wetu wa soka, okoeni soka yetu.
Haya, tuna matumaini makubwa.